Kesi ya kulawiti inayomkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda imeshindwa kuendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza baada ya hakimu anayesikiliza kupata udhuru. Kesi hiyo namba 1883/2024 inayosikilizwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mahakama hiyo Erick Marley imeahirishwa leo Jumanne Agosti 13, 2024 na hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya Ilemela Stella Kiama. Kwa mujibu wa Kiama, hakimu anayesikiliza shauri hilo Marley anasumbuliwa na maradhi na anapata matibabu katika moja ya hospitali jijini Dar es Salaam. Amesema upande wa jamhuri katika shauri hilo kwa kutambua kuwa hakimu huyo ana udhuru na hakuleta mashahidi wake, huku mshtakiwa Dr. Nawanda naye akiwakilishwa na mdhamini wake, jina limehifadhiwa, kwa kile kinachodaiwa hayuko sawa kiafya. Amesema kwa sababu hizo anaahirisha shauri hilo kwa niaba ya Mheshimiwa Marley hadi Septemba 10 saa 4 asubuhi litakaposikilizwa kwa siku 3 mfululizo. Julai 16 mwaka huu, mbele ya hakimu Marley, mashahidi wawili wa jamhuri ambao ni mwanafunzi anayedaiwa kulawitiwa na Dkt. Nawanda na mama mzazi wa mwanafunzi huyo walifungua ukurasa wa kutoa ushahidi ambapo waliutoa nyuma ya kamera, yaani kwa faragha. Kesi hiyo iliitwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo Julai 9, 2024 mbele ya hakimu Marley ambapo mshtakiwa alikana shtaka hilo baada ya kusomewa na mwendesha mashtaka wa serikali Margaret Mwaseba. Dr. Nawanda anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 2, 2024 katika maegesho ya magari yaliyoko eneo la Rock City Mall wilayani Ilemela mkoa wa Mwanza, kinyume na kifungu namba 154 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Mimi ni Timo Thurugoi na hii ni Mwananchi Digital.